Kuna Mkubwa Fela ambaye ni manager wa Diamond Platnumz, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao walichonga barabara ya sanaa ya muziki kwa kusimamia wasanii mbalimbali ambao wengi tunawafahamu. Tukianza kutaja listi hapa ni ndefu sana. Mkubwa Fela, heshima yako.
Nashukuru, marhaba.
Kwanza mimi niwapongeze kwa kikao kizuri ambacho kimewakutanisha wadau wa muziki pamoja na viongozi wetu wa sanaa.
Nashukuru sana.
Tutamani kufahamu nini ambacho kimejadiliwa, mwafaka ni nini? Kwa sababu makelele yalikuwa ni mengi, malalamiko ni mengi kwa wasanii kuhusiana na sheria ambayo ilikuwa imewekwa. Mwafaka ni nini?
Tumekuja kukuja kukaa mezani. Na mara nyingi wanaikaa mezani ya kuwawezage kupishana pishana. Na ukiangalia nchi yetu ni ya amani. Unajua nchi zote zinafanya vita huko kwa sababu wakai mezani. Lakini mkiamua kukaa mezani basi lazima mnapata suluhu. Na tunashukuru serikali yetu, kama mfano waziri ana umri wetu. Ukija katibu wake naye vile vile ana umri wetu, Dr. Basi. Kwa hiyo la msingi tumekuja kujadiliana, tulizoziona zile kero ziangaliwe, maana tatizo lilikuwa kanuni. Kanuni ilikuwa inatengenezwa kuanzia Mei mosi, yani kuanzia Mei kuendelea mbele huko tunapoendelea, kwamba lazima kila jambo ulilete BASATA. Mfano unataka kufanya show jioni, uje kuonyesha show zako zote. Kuna mtu labda anataka kwenda kufanya freestyle, labda anataka kwenda kufanya freestyle, labda kaitwa kwenye interview, ana nyimbo moja, lakini anaambia bwana, hebu huna nyimbo nyingine? Dogo anaweza kuwa anafanya labda freestyle. Sasa leo utamwambiaje aje kusajili kwanza alafu ndo akatoe freestyle? Au labda leo tunaweza tukazungumza Nyamwela, Nyamwela leo anataka kucheza sijui nyimbo yao ya Twanga Pepeta, lakini kwanza ile stage ile lazima aje kuonyesha kwanza huko, aje kusajili alafu ndo akaonyesha. Kwa hiyo unakuwa kuna ubunifu na sanaa ni ubunifu. Kwa hiyo la msingi tumekuja tumekaa mezani na waziri, kwa sababu msikivu na serikali yetu sikivu, tumeelewana. Kwa hiyo tunasikiliza kwamba tumekwenda kwenye hatua nzuri. Kwa hiyo kila baada ya muda tutakuwa tunatengeneza, na kwa sababu waziri kaeka mlango wazi, kila linalotokea tuongee naye, kuliko kuna wadau wanapenda sana muziki wetu, wanafanya kazi kubwa kwenye Instagram huko kuliko ile kutoa kauli chafu, kufanyaje. Sisi tunajua maana yake lazima tulinde amani ya nchi yetu ili mradi sanaa iendelee. Kwa hiyo la msingi tumeeleweshana, tumefahamiana.
Wakati haya yote yakiwa yanaendelea, kuna baadhi ya watu wasanii walienda front na kusema kwamba hizi sheria hazijakaa sawa, zinatubana, zinatunyonya, zinatumiza na vitu kama hivyo. Wewe unamsimamia msanii mkubwa Diamond Platnumz, tunaona alikuwa kimya, labda kama manager wake, management, nini ambacho kilikuwa kinaendelea wakati haya yote alikuwa akitokea kwa msanii wetu Diamond Platnumz? Yeye alikuwa na wazo gani?
Sawa, ukimya wake kwa sababu anajua kwamba yeye anasimamiwa na watu, na watu wenyewe niko mie Dar es Salaam. Lakini na vile vile tulikuwa tujaona bado kwamba yeye kaguswa moja kwa moja. Hii imeguswa sanaa. Kwa hiyo la msingi lazima tuje kusikiliza kwanza, alafu ndo tuanze kudoubt. Tungeona maamuzi mabaya ndo ungesikia makelele yake au makelele yetu. Lakini maamuzi mazuri kwamba wanakataza ili mradi nchi yetu, ndio mabadiliko yapo ya mziki, lakini sije kaonekana kwamba mziki mbona unatutoa kwenye Utanzania wetu, ndo maana yao. Lakini la msingi tuliona kuna vingine vilikuwa vina tija, kwamba kama kuna watu wanataka kutengeneza kama sababu ya kutengeneza kama mimi nitoe nyimbo yangu unikagulie mashairi, si vibaya. Lakini je, kuna vitu vingine vinatakiwa kufanywa kama ubunifu kwenye stage pale pale. Mose Iyobo leo anataka kufanya kitu chake pale pale tu kama surprise. Utaniambiaje leo nije BASATA kuja kusajili? Kwa hiyo vitu kama vile vilikuwa katika uelewa, kufahamiana, kuelimishana, vilikuwa kama vina taaruki ilitengenezeka. Lakini wametuelewesha vizuri. Jambo hili naona limeisha. Na uzuri waziri kasema mlango uko wazi, kila jipya tutakaoliona tusikimbilie Instagram kwanza, tumfuate ofisini kwake.
Mimi nashukuru sana kwa muda wako Mkubwa Fela.
Asante sana.